Hawa makocha wengi wa kigeni wanakuwaga ni mawakala wa wachezaji.
Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mimi naitwa Mtani Joktan, karibu tuzungumze michezo. Wakikuuliza hii ni channel gani, waambie ni Beca Online TV. Niko na Mchome Mapovu, nimemtembelea hapa katika sehemu yake ya kazi bana. Mchome, mambo vipi?
Bana, mi nashukuru Mungu niko salama kabisa, niko ofisini kama mnavyoniona. Tunapigania tonge na ugali wa kila siku kaka. Yeah.
Naona pamechangamka sana hapa nilivyofika.
Ya ofisini kwangu nashukuru Mungu, Mchome mtu wa watu, man of the people. Watu wanakuja kupata huduma bora kabisa.
Sawa, tuanze na Simba. Simba walikuwa wamekaa kimya sana kwa muda mrefu, lakini kwa hivi sasa ni kama sasa wameanza vangati lao, ni wao wana trendi bana. Simba wanahusishwa kumchukua mchezaji wa Singida Black Stars Nickson Kibabage, na hii ni kutokana na kwamba kocha mwenyewe ambaye yupo Steven Barker amesema kwamba alizishwi na performance ya Anthony Mligo. Tuanzie hapo. Ni usajili sahihi kwa Simba kumchukua Nickson Kibabage?
Kibabage ni mchezaji mzuri kabisa kabisa. Bwana mdogo yuko vizuri kabisa sana tu. Ukilinganisha na Anthony Mligo, Kibabage ni mzoefu. Lakini pale Singida kuna wachezaji bora zaidi ya Kibabage. Na hicho ndio kinachonichanganya. Kwa nini wanatupa Kibabage wasitupe Andy Kofi? Andy Kofi ni bora kuliko Kibabage na wote ni mabeki wa kulia.
Labda mahitaji yenu sasa kama Simba,
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Si mahitaji yetu ni wachezaji wazuri. Mimi kwangu Kibabage na Andy Kofi namuona Andy Kofi ni bora kuliko Kibabage. Lakini kama uongozi na benchi la ufundi limeona Kibabage ni bora kuliko Andy Kofi, wale ni wasomi wana vyeti, siwezi kuwapinga, lakini mimi nadhani Andy Kofi alikuwa ni bora zaidi ya Kibabage. Alafu pili, yule ni mchezaji wa Singida. Juzi tu hapa wachambuzi wanasema oh, Singida yupo kwa niaba ya kukamilisha misheni za Yanga.
Kwa maana anawapa sana wachezaji Yanga.
Yanga sio wachezaji wazuri. Sasa hiyo kitu ndio inanichosha mimi. Wachezaji wazuri anawapa Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi kibao kimebadilika, anakamilisha misheni za Simba pia
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachambuzi wengi ni mashabiki wa mpira lakini hawaujui. Na wengi ni mashabiki wa hivi vilabu vya Kariakoo. Ngoja nikwambie ukweli. Singida ni aina ya timu ambayo kwangu mimi naweza nikasema ni ASEC Mimosas ya Tanzania. Yaani aina ya klabu ambayo ukienda wanakupa. Tofauti ya Singida na ASEC Mimosas, Singida wanatoa bure.
bila gharama.
Swadakta, gharama itakuwepo lakini ni wewe na mchezaji. Singida ukiona mchezaji wa Singida yuko ligi ya Bongo kwenye timu tofauti na Singida, ujue Singida akatoa bure.
Sasa wanakoma wapi kama timu ambayo inacheza hapa Tanzania wanaipa bure, lakini vilabu vingine ambavyo ni nje ya Tanzania wanawauza tena kwa pesa ndefu?
Yeah, nadhani mlezi wa Singida ilikuwa ni miongoni mwa malengo yake. Unajua mlezi wa Singida ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba. Nadhani target yake ilikuwa ni kusaidia mpira wa Tanzania angalau vilabu vyetu vifanye vizuri kimataifa. Kwa hiyo Singida ni kama Tanga, atakae na aje. Kwa hiyo kama watakuwa Simba tumemwomba Kibabage, no problem, wanatoa. Kama walitupa Jonathan Sowah, top scorer wa klabu. Oya, hamna nafasi ngumu kupata mchezaji kama forward. Unaona tangu ameondoka Mayele Yanga wanavyo struggle kumtafuta forward. Umeelewa? Kwa hiyo Singida walitupa top striker Jonathan Sowah, top striker, wakasema free. Hawezi kushindwa kutupa Kibabage. Atatusaidia kwa kweli, kwa uzoefu wake. Kibabage atatusaidia, ni mchezaji mzuri.
Kwa namna ambavyo umemtazama Kibabage na umemtazama Anthony Mligo, tofauti yao iko wapi?
Kibabage tofauti yake na Anthony Mligo, Kibabage ni mzoefu. Kibabage amepita klabu kubwa, especially da Young Africans. Kacheza Yanga kwa mafanikio kabisa enzi za Gamondi. Sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye experience kubwa. Ukiangalia kwa wakati tulionao, hatuna muda wa kuchukua wachezaji ambao wataanza kukopi mazingira, wakopi sijui hali ya hewa, wakopi mifumo. Unajua ile muda hautoshi kwa sababu tayari ukizingatia tarehe 23 tuko dimbani kimataifa. Kwa hiyo inabidi tupate mchezaji ambaye ana uzoefu na hiyo michuano. Na Kibabage ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo Ni deal nzuri.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hapo Simba wamelamba dume kama Nickson Kibabage atatua Msimbazi.
Ni mchezaji mzuri. Sema Ally Kamwe anapendaga kuimba usipende bule bule utauponza.
Akiwa na maana gani?
Utauponza moyo. Hujasikia hizo nyimbo?
Nimesikia anamaanishaga nini?
Usipende bule bule utauponza. Yani iko hivi. Yule ni mchezaji wa bule. Na mimi naishi humo humo. Usipende bule bule utauponza.
Kwamba Simba watauponza.
Brother.
Kivipi sasa?
Mchezaji wa bule ni wa bule tu. Yaani unaona Allan Okello, watu wameweka mamilioni ya hela, ambapo kiuganda Uganda inasemekana inafika hadi B na ushe. Lakini huyu unaambiwa ni wa bure. Kuna utofauti hapo.
Sawa, tukiachana na Kibabage, tetesi nyingine ambayo inawahusisha Simba ni wanamtaka pia Khalid Aucho aje pale Msimbazi. Hapo vipi?
Hawa Yanga wanatutakia nini? Mbona kama Simba tunakamilisha mission ya Yanga?
Mnakamilisha kivipi hapo?
Mission ya Yanga. Ai! Unajua mwanangu, tuache masiala. Huu mpira wa sasa hivi ni vita ya akili. Unapomsajili mchezaji aliyetoka Yanga kwa makubaliano na maelewano mazuri, sio sawa.
Usitegemee chochote.
Unategemea, lakini sasa zile vilabu vina asili ya kukutana. Simba na Yanga tuna asili ya kukutana, tukikutana itakuwaje?
Ina maana kama siku hiyo alikuwa anacheza vizuri, siku hiyo atacheza vibaya.
Hamna, anaweza akacheza vizuri, lakini uzuri wake unaweza kutusaidie sasa kwenye matokeo. Yaani mimi kitu tunachokiona, tusajili tu wachezaji wetu. Yaani Simba tuingie sokoni tukatafute wachezaji wetu. Hawa wachezaji ambao washapita Yanga na wameachana na Yanga vizuri, ukiwaleta Simba sio vizuri pia. Kwa nini Yanga yachukue wachezaji ambao sisi tumeachana nao vizuri?
Sio vizuri.
Kwa nini anachukua wachezaji ambao tumeachana nao vibaya? Kwa sababu wale wachezaji wanakuwa na kisasi na hasira,
Na wakifika kwenye mchezo wanakamia.
wanakamia. Sasa yule ameondoka vizuri, Kibabage kaondoka vizuri Yanga. Haya, unamwangalia Clatous Chota Chama. Haya, unamwangalia Khalid Aucho, alimpa hadi tuzo. Ukimleta kwenye timu unaandaa wachezaji wa aina gani? Yaani unaandaa timu gani? Kwa sababu bingwa wa ligi kama ni Simba huwezi kuwa bingwa bila kumfunga Yanga. Kwa sababu kuna alama 6 hapo.
Lazima uchukue.
Na Yanga hawezi kuwa bingwa bila kumfunga Simba. Kwa hiyo sasa lazima uandae timu ya kupambana wenyewe kwa wenyewe, yani unajua zile. Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Kuchukua mchezaji wa Yanga kumpeleka Simba ni sawa na kuoa mwanamke mwenye mtoto. Ushanifahamu?
Nishakupata.
Ukichukua mchezaji wa Yanga kumpeleka Simba ni sawa na kuoa mwanamke mwenye mtoto. Baba mtoto akimtaka
Mapema tu.
anachomoaje sasa? Ni rahisi kwa sababu sana mtoto. Mtoto anaweza kaunganisha. Baba anataka, mama anataka nikamuone baba, wewe baba wa kambo huwezi kuzuia. Kwa hiyo kuchukua mchezaji Yanga ni sawa sawa na kwenda kuoa mwanamke mwenye mtoto.
Sawa, pale Simba kocha amewakataa wachezaji wengi sana. Anatajwa Budo Mtale ataondoka, Chamou Karaboue ataondoka, lakini pia Anthony Mligo pia ambaye tumemzungumza hapa, kocha amempendekeza ataondoka. Kwa nini wachezaji wengi wa Simba mwalimu amewapendekeza waondoke? Daraja lao ni la kawaida ama kuna kitu kingine ambacho hakiko sawa?
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Hawa makocha wengi wa kigeni wanakuwaga ni mawakala wa wachezaji kimya kimya. Makocha wengi wa kigeni wanakuwaga ni mawakala wa wachezaji. Unajua watu wataraji kusema tu kweli. Yaani kocha kama sio yeye wakala wa wachezaji, basi mchezaji akiuzwa akiwepo yeye ana pasenti yake. Makocha wengi wako hivyo wa kigeni. Yaani anaweza kaja kwenye klabu yako akawashusha value waliowakuta ili ufanye usajili wa kumsajili wachezaji anaowataka, ambao yeye wale wachezaji ana pasenti nao. Ushanielewa? Kwanza akaja akaangalia akasema, mimi na beki sehemu fulani. Yule beki akiuzwa labda milioni 500, mimi na milioni 100. Umeelewa dili hilo? Mimi na kiungo sehemu fulani. Akiuzwa mimi na pasenti yangu. Anza akaja kwenye timu yako akasema huyu simtaki, ni chini ya kiwango, huyu ni chini ya kiwango, na wataka hawa. Wewe unawasajili, anawaleta. Anachukua chake anaweka pembeni.
Wale wachezaji wakicheza chini ya kiwango ukimfukuza anaondoka zake. Ashapiga hela. Mwanangu, ngoja nikwambie, hii ni michezo. Huyu Steve Barker anatuletea ni michezo. Wewe unaenda kumkataa top scorer wa Tanzania. Unamtaka nani? Top scorer. Top scorer Jean Charles Ahoua. Unasema ana class C.
Afai.
Afai, wewe ni top scorer. Unakuja Elie Mpanzu Kibisawala. Eli unasema yule ni class C. Wewe si winga wa wachezaji.
Labda kwa sababu amekuta performance zao ziko chini msimu huu.
Hamna, nisikilize. Yaani sababu ya wachezaji kuwa low, ukigugu kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa ya wachezaji kushuka kiwango ni management. Umeelewa? Kwa sababu mchezaji lazima management ndio ipandishe kiwango au ishushe. Kwa sababu lazima uangalie mazingira, mchezaji anakaa wapi, lifestyle yake. Maana kiwango kinashuka na sababu nyingi. Umejiridhisha kwenye lifestyle kwamba lifestyle yao haipelekei viwango kushuka. Huyo utakayemleta, je, lifestyle aliyoikuta pale hawezi kushuka? Umeona picha linapoanza eh? Kwa wale wachezaji wengi wa Simba wanashushwa viwango na lifestyle, na hiyo lifestyle wameandaliwa na management. Wewe usiniambia Simba waishi kama Man City. How? Yaani mchezaji wa kizawa wa Bongo aishi kama Manchester United, kama mchezaji anatoka nyumbani anaenda kufanya mazoezi anarudi nyumbani. Uliona wapi?
Haiwezekani.
Wachezaji wa Kiafrika wanachungwa kama ng'ombe. Ushaona ng'ombe anavyochungwa kwenye mazao? Ndio mchezaji anavyochungwa vile. Kwa hiyo makocha wengi, nikirudi kwenye swala lako la msingi, ni mawinga wa wachezaji. Kwanza akaja kwenye timu yako akaklashi, kumbe lengo yeye afanye biashara. Na mimi nakiona hicho Simba kinatuathiri sana.
Yaani kwa maana hiyo unataka kuthibitisha kwamba yani wote ambao wamewataja ni wachezaji wazuri, ila shida ni kwamba na yeye anataka kufanya jambo lake.
Quality ya Elie Mpanzu, ili uweze kujua kwamba huyu mchezaji ana kiwango kibovu au ni kizuri, ni aina ya mchezaji ambaye timu yoyote Tanzania anaanza, twende taratibu aliowakataa. Elie Mpanzu, klabu gani ambayo Tanzania anakaa benchi? Wewe nitajie unaijua wewe.
Yanga anacheza pale,
Mpanzu Yanga anacheza.
anamtoa nani?
Sasa kama anacheza Ecua, Mpanzu anashindaje kucheza? Ecua si first 11 yule anapanga. Sasa Mpanzu anashindaje kucheza?
Kwa hiyo Mpanzu in, Ecua out.
Nimekupa tu mfano kwamba kabla huja clash wachezaji, yaani automatic unamwona sasa huyu ni mgonjwa wa afya ya akili.
Hayupo sawa.
Wagonjwa ndo wale. Umeelewa? Sasa wewe ni kiongozi anatoka anakuambia pale Simba kuna viongozi ni wana tatizo ni wagonjwa wa afya, sio alisemaje bana, lakini ni wagonjwa wa afya ya akili. Sasa kama viongozi ni wale, sisi tunakuwaje?
Ndo kabisa.
Sasa mimi solution ya Simba bana, mimi naona shida ni management. Management yenyewe haijakubali kukubali kwamba ina shida, hadi viongozi watoke waongee. Basi wakikubali wenyewe kukaa sawa kule juu, huku chini hakuna shida, utaparekebisha vizuri tu. Yanga kipindi Yanga anafanya mabadiliko ya ile timu, hakuanzia wachezaji, alianzia juu.
Alisafisha.
Fyeka vichaka vyote, ng'oa magugu,
Wakaja watu wapya.
wakaja wapya pale Mbap, tumemaliza tuingie Kongo. Akashusha Wakongomani hivi, tukawa tunawacheka wamefungua bendi. Ukumbuki shehe?
Nakumbuka she.
Katika ile bendi ya mziki akawa anaifanyia remix mwanangu, anaifanyia remix hii hapa, hii hapo Yanga ukikutana nayo unasema astaghfirullah.
Wanabadilika tu.
Simba tulitolewa, tulifungwa na Azam Mapinduzi. Mashabiki wanatoka wanashukuru, bora tumetolewa na Azam kuliko kukutana na Yanga. Wazani ni masiala. Sio quality ya mchezo hiyo. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja bana, shida ya Simba ni management basi.
Sawa, Yanga anakutana na National Al. Na National Al amebadilishia uwanja, sio Cairo tena, amempeleka Alexandria huko.
Alexandria ndo wapi?
Ni mji mmoja huko pembezoni huko kabisa.
Misri huko.
Yes, huko huko Misri. Hii inaonyesha kwamba ni kama anamhofia Yanga kwa kile ambacho amekifanya.
Yani inapokuja swala la ushindi mwanangu, inabidi ujihami kwa kila kitu. Basi ukifuatilia huo mji utakuta labda una baridi sana.
Yes.
Anajihami. Yanga sio kupambana naye kirahisi rahisi brother. Timu ambayo tunafanyaga maandalizi ya kawaida kwa Yanga ni Simba pekee yetu. Yaani tunaichukulia tutamfunga tu muda wote. Lakini tukiingia tunabondwa. Vilabu huko nje Yanga wanamchukulia serious kidogo. Kwa hiyo Ahly mwenyewe anajihami, lakini Yanga kwa Ahly, Ahly bado ni mfupa mgumu. Yaani Yanga bado ana maswali mengi ya kumjibu Ahly. Yaani Ahly kwa Yanga, Ahly ni mkubwa. Kwa kama mkubwa anamwandafia mdogo, basi mdogo amekuwa hatari.
Unaionaje hiyo game? Inaweza ikamalizika vipi?
Yanga lazima umfunge kwa mbinu za nje ya uwanja. Ndo kama hizo. Ndani ya uwanja Yanga umwezi.
Mara ya mwisho anaenda Misri alipoteza goli moja.
Tena goli moja lenyewe unaona lilivyopatikana, Yanga ilikuwa ina combination kama ilionayo sasa hivi. Sasa hivi tu wana mabeki kabisa ambao ukiwaangalia quality yao unasema kweli.
Lakini kwa namna ambavyo Bacca anacheza huoni kama mikwaju ya penalty inaweza ikawazibu?
Yaani penalty ziwepo zisiwepo, Bacca anatimiza majukumu yake. Beki inatakiwa uwe mkatili.
Yaani yuko sawa anachokifanya.
Yanga kacheza AFCON. Sikapambana yule. Sasa amekuwa beki bora AFCON. Mimi kwangu ndo beki bora.
Ametoka pia na mkwaju wa penalty, amesababisha.
Kawaida, lakini alipeleka timu ya taifa kule 16 bora, si na yeye yumo jitihada zake. Kwa hiyo watacheza vizuri, inabidi wapelekwe nje ya uwanja wakafungwe. Pale Cairo huwezi kumfunga, siku na hali ya hewa kidogo nzuri nzuri.
Nzuri nzuri.
Kwa lazima andae kila mbinu ya kivita hadi amshinde. Na kiukweli Yanga inabidi akapambane kwa sababu Ahly ni mpinzani mgumu. Mimi naamini
Na wanalingana point.
lakini Ahly ni mgumu. Ahly akileta masiala anza kaualiwa huko huko alikoenda Alexandria.
Hivi unahisi ikitokea Yanga amepata ushindi kule Cairo, kwa maana huko Alexandria, sherehe itakuwa kwa kiasi gani?
Kwanza Yanga kushinda kwa Ahly nyumbani kwake, bana, ni miujiza. Kwa sababu wale watu wana mbinu nyingi za nje ya uwanja. Yaani refa anza akaa upande wao, kama kuna VAR ikaa upande wao, mashabiki wa kwao. Yaani wale Waarabu wana mbinu nyingi. Na ndio maana hiyo miujiza naisubiria. Yaani hiyo itakuwa ni miujiza kwa sababu sio quality. Kama ni quality 1v1 Yanga anashinda. Lakini wale Waarabu wana fitina nyingi za nje ya uwanja. Waweza kukamata refa, wakamata VAR, wakupeleka sehemu yenye baridi. Yaani wewe makosa upande wako tu. Mchezaji ukimpita nyuma akianguka, kadi ya njano. Kadi ya njano. Sasa kuna nini hapo? Umeisha.
Mtu akiguswa ndevu.
Kadi ya njano. Sasa hicho kitu ndio kinaletaga shida. Lakini kama ni quality ya 1v1, Yanga iko vizuri sana.
Sawa, tushikilie hapo hapo tarehe 23 baada ya mchezo kumalizika, mimi nitarudi hapa tuweze kuichambua vizuri.
Karibu sana ndugu yangu.